Haleluya, haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Malengo ya kipindi hichi ni kukusaidia we msikilizaji wetu uweze kupata nafasi ya kusoma Biblia kila siku ili uweze kusoma Biblia yote na kuimaliza. Ni fahari sana katika Ukristo unapopata nafasi ya kusoma Biblia nzima kwa kuirudia na kuirudia na kuimaliza, maana unapata nafasi ya kuwa na maarifa mengi ya Roho Mtakatifu ndani yako na hutoangamia. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro. Naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda unaotupa nafasi kuweza kuungana ili kusoma neno lako la uzima. Tunaomba utusamee Bwana maeneo yote ambayo tumekosea. Tunaungama mbele zako tukikiri kwamba tu wakosefu. Tunaomba Mungu utuhurumie kwa msaada wa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu tunakualika na kukukaribisha. Tunaomba uje utuangazie neema yako na upendo wako ili kila mmoja apate kusoma neno na kulielewa katika sifa na utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, tunaendelea kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi, ikiwa ni moja ya vitabu vya kihistoria katika Biblia, katika vitabu vya Agano la Kale, na ni kitabu ambacho kiliandikwa na Nabii Musa. Karibuni sana wapendwa, na leo tutakisoma kitabu hichi cha Mambo ya Walawi, ile sura ya 13 na ile sura ya 14, ambapo katika sura ya 13 ya Mambo ya Walawi tutapata nafasi ya kusoma juu ya habari ya ukoma. Tutaangalia ukoma wa mtu, tutaangalia pia juu ya amri za wenye ukoma, na tutaangalia pia juu ya ukoma wa mavazi. Katika ile sura ya 14 tutapata nafasi ya kuangalia utakaso wa mwenye ukoma. Ile sura ya 14 tutaangalia utakaso wa mwenye ukoma, na pia tutaangalia ukoma katika nyumba. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project. Tuanze moja kwa moja usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 13. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake, au kikoko au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake, ndipo atakapotolewa kwa Haruni kuhani au kwa wanawe makuhani mmojawapo. Na huyo kuhani ataliangalia hilo pigo lililo katika ngozi ya mwili, na kwamba malaika yaliyo katika hilo pigo yamegeuka kuwa meupe, na hilo pigo kuonekana kwake limeingia ndani kuliko ile ngozi ya mwili wake, ni pigo la ukoma hilo. Na kuhani atamwangalia na kusema kuwa yu mwenye unajisi. Na hicho kipaku king'aacho kwamba ni cheupe katika ngozi ya mwili wake, na kuonekana kwake si shimo la kuingia ndani kuliko ngozi, na malaika hayakugeuka kuwa meupe, ndipo kuhani atamweka mahali muda wa siku 7 huyo aliye na hilo pigo. Kisha kuhani atamwangalia siku ya 7, naye akiona ya kuwa pigo limeshangaa na pigo halikuendelea mbele katika ngozi yake, ndipo kuhani atamweka mahali muda wa siku 7 tena. Kisha siku ya 7 kuhani atamwangalia tena, na tazama, ikiwa hilo pigo limeanza kufifia, wala pigo halikuendelea mbele katika ngozi yake, ndipo kuhani atasema kuwa yu safi, ni kikoko, naye atazifua nguo zake, kisha atakuwa yu safi. Lakini kwamba kikoko kimeenea katika ngozi yake, baada ya kuonyesha nafsi yake kwa kuhani kwa kupata kutakaswa kwake, ataonyesha nafsi yake tena kwa kuhani. Na kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa hicho kikoko kimeenea katika ngozi, ndipo kuhani atasema kuwa yu najisi, ni ukoma. Pigo la ukoma litakapokuwa katika mtu, ndipo ataletwa kwa kuhani, na kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa pana kivimbe cheupe katika ngozi yake, na malaika yamegeuzwa kuwa meupe, tena ikiwa pana nyama mbichi iliyomea katika kile kivimbe, ni ukoma wa zamani ulio katika ngozi ya mwili wake. Na kuhani atasema kuwa yu najisi, hatamweka mahali, kwa kuwa yeye yuna unajisi. Tena kwamba huo ukoma ukitokeza katika ngozi yake, na ukoma ukamwenea ngozi yote tangu kichwa hata miguuni, kama aonavyo kuhani, ndipo huyo kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa ukoma umemwenea mwili wake wote, atasema kuwa yu safi huyo aliye na hilo pigo, umegeuka kuwa mweupe wote, yeye ni safi. Lakini popote itakapoonekana nyama mbichi kwake mtu huyo, atakuwa yu najisi. Kuhani ataiangalia hiyo nyama mbichi, naye atasema kuwa yu najisi. Ile nyama mbichi ni najisi, ni ukoma. Au kama hiyo nyama mbichi iligeuka tena na kugeuzwa kuwa nyeupe, ndipo atamwendea kuhani, na huyo kuhani atamwangalia, na tazama, ikiwa hilo pigo limegeuzwa kuwa jeupe, ndipo huyo kuhani atasema kuwa yusafi huyo aliyekuwa na pigo, yeye yusafi. Tena mwili wa mtu utakapokuwa na jipu katika ngozi yake, nalo limepoa, na mahali palipokuwa na lile jipu pana kivimbe cheupe au kipaku king'aacho cheupe lakini chekundu kidogo, ndipo atamwonyesha kuhani mahali hapo, na kuhani ataangalia, na tazama, kwamba kumeonekana kuingia ndani kuliko ngozi yenyewe, na malaika yakiwa yamegeuka kuwa meupe, ndipo kuhani atasema kwamba yu najisi, ni pigo la ukoma limetokea katika hilo jipu. Lakini kuhani akipaangalia, na tazama, hapana malaika meupe ndani yake, wala hapana pa kuingia ndani kuliko ile ngozi, lakini paanza kufifia, ndipo kuhani atamweka mahali muda wa siku 7. Na kwamba pameenea katika ngozi, ndipo kuhani atasema kwamba yu najisi, hilo ni pigo. Lakini ikiwa kipaku hicho king'aacho kimeshangaa pale pale, wala hakienei, ni kovu ya jipu, na kuhani atasema kwamba yu safi. Au mwili wa mtu ukiwa una mahali katika ngozi yake penye moto, na hiyo nyama iliyomea pale penye moto, kama kikiwa kipaku chekundu kidogo au cheupe, ndipo kuhani atapaangalia, na tazama, yakiwa malaika yaliyo katika kile kipaku yamegeuka kuwa meupe, na kwamba kumeonekana kuingia ndani kuliko ngozi yenyewe, ni ukoma umetokea katika mahali penye moto, na kuhani atasema kwamba yu najisi, hili ni pigo la ukoma. Lakini kuhani akipaangalia, na tazama, malaika meupe hamna katika hicho kipaku king'aacho, nacho hakikuingia ndani kuliko ngozi, lakini chafifia, ndipo kuhani atamweka mahali muda wa siku 7. Na kuhani atamwangalia siku ya 7, kama kimeenea katika ngozi, ndipo huyo kuhani atasema kwamba yu najisi, hili ni pigo la ukoma. Na kama hicho kipaku kilishangaa pale pale, wala hakikuenea katika ngozi, lakini kimefifia, ni kufura kwake pale penye moto, na kuhani atasema kwamba yu safi, kwa kuwa ni kovu la kuwasha hili. Tena mtu mume au mke akiwa ana pigo juu ya kichwa au katika ndevu zake, ndipo kuhani ataliangalia hilo pigo, na tazama, kwamba kumeonekana kuingia ndani kuliko ngozi yenyewe, tena zikiwamo nywele za rangi ya manjano kisha nyembamba, ndipo kuhani atasema kwamba yu najisi, maana ni kipwepwe, ni ukoma wa kichwa au wa ndevu. Tena kuhani akiliangalia lile pigo la kipwepwe, na tazama, kwamba kumeonekana si kuingia ndani kuliko ngozi yenyewe, wala hamna nywele nyeusi ndani yake, ndipo kuhani atamweka mahali huyo aliye na pigo la kipwepwe muda wa siku 7. Na siku ya 7 kuhani ataliangalia hilo pigo. Na ikiwa hicho kipwepwe hakikuenea, wala hamna nywele za rangi ya manjano ndani yake, na kwamba kipwepwe hakionekani kuingia ndani kuliko ngozi yenyewe, ndipo huyo mtu atanyolewa, lakini hicho kipwepwe hatakinyoa. Na kuhani atamweka mahali huyo aliye na kipwepwe muda wa siku 7 tena. Na siku ya 7 kuhani atakiangalia hicho kipwepwe, na tazama, ikiwa kipwepwe hakikuenea katika ngozi yake, wala hakionekani kuingia ndani kuliko ngozi, ndipo huyo kuhani atasema kwamba yu safi, naye atazifua nguo zake naye atakuwa yusafi. Lakini hicho kipwepwe kama kikienea katika ngozi yake baada ya kutakasika kwake, ndipo kuhani atamwangalia, na ikiwa hicho kipwepwe kimeenea katika ngozi yake, kuhani hatatafuta hizo nywele za rangi ya manjano, yeye yu najisi. Lakini akiona ya kuwa hicho kipwepwe kimeshangaa na nywele nyeusi zimemea humo, hicho kipwepwe kimepoa, naye yu safi, na huyo kuhani atasema kwamba yu safi. Mtu mume au mke atakapokuwa na vipaku ving'aavyo katika ngozi ya mwili, vipaku ving'aavyo vyeupe, ndipo kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa vile vipaku ving'aavyo vilivyo katika ngozi ya mwili wake ni vyeupe kidogo, ni mba hivyo, vimetokea katika ngozi, yeye yu safi. Kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa, yu safi. Tena kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani upande wa mbele, yeye ni mwenye upaa wa kipaji, yu safi. Lakini kwamba katika kile kichwa kilicho na upaa au kile kipaji kilicho na upaa laonekana pigo jeupe kisha jekundu kidogo, ni ukoma unatokea katika kichwa chake cha upaa au katika kipaji chake cha upaa. Ndipo kuhani atamwangalia, na tazama, kivimbe cha pigo kikiwa cheupe na chekundu chekundu katika kichwa chake chenye upaa au katika kipaji chake cha upaa, kama vile kuonekana kwa ukoma katika ngozi ya mwili, yeye ni mtu mwenye ukoma, yu najisi. Na kuhani hana budi atasema kuwa yu najisi. Pigo lake li katika kichwa chake. Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi, naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, ni najisi, ni najisi. Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi, yeye yu najisi. Atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago. Tena vazi nalo ambalo pigo la ukoma li ndani yake, kwamba ni vazi la sufu au kwamba ni la kitani, likiwa limefumwa au kusokotwa, likiwa ni la kitani au la sufu, kwamba ni katika ngozi au kitu chochote kilichofanywa cha ngozi, hilo pigo likiwa la rangi ya majani au jekundu, katika vazi au katika ngozi au katika lililofumwa au katika lililosokotwa au katika kitu chochote cha ngozi, ni pigo la ukoma, nalo ataonyeshwa kuhani. Na kuhani ataliangalia hilo pigo, naye atakiweka mahali kile kilicho na pigo muda wa siku 7. Kisha siku ya 7 ataliangalia hilo pigo, kama pigo limeenea katika hilo lililofumwa au katika hilo lililosokotwa au katika ngozi, ijapokuwa hiyo ngozi ina matumizi yoyote, hilo pigo ni ukoma unaokula, vazi hilo ni najisi. Naye atalichoma moto vazi hilo, kwamba ni lililofumwa au kwamba ni lililosokotwa, kama ni la sufu au la kitani au kitu chochote cha ngozi ambacho kina hilo pigo ndani yake, kwa maana ni ukoma unaokula, vazi hilo litachomwa moto. Na kama kuhani akitazama, na tazama, ikiwa hilo pigo halikuenea katika hilo vazi, wala katika hilo lililofumwa, wala katika hilo lililosokotwa, wala katika kitu chochote cha ngozi, ndipo kuhani ataamuru kwamba wakifue kitu kile kilicho na hilo pigo, naye atakiweka mahali muda wa siku 7 tena. Kisha kuhani ataangalia baada ya kuoshwa hilo pigo, na tazama, ikiwa hilo pigo halikugeuka rangi yake, wala halikuenea, li najisi, utakichoma moto, ni uharibifu, likiwa lina upaa ndani au nje. Huyo kuhani akiangalia, na tazama, ikiwa hilo pigo limeanza kufifia baada ya kufuliwa kwake, ndipo atalirarua hilo pigo litoke katika vazi au katika ngozi au katika lililofumwa au katika lililosokotwa. Kisha likionekana livivyo katika hilo vazi, katika lililofumwa au katika lililosokotwa au katika kitu chochote cha ngozi, ni pigo lenye kuenea. Nawe vazi hilo lenye upigo utalichoma moto. Na hilo vazi lililofumwa au lililosokotwa au kitu chochote cha ngozi utakalolifua, kama hilo pigo limetoka na kuliacha, ndipo litafuliwa mara ya pili, nalo litakuwa safi. Na katika pigo la ukoma, katika vazi la sufu au la kitani, kama ni katika lililofumwa au lililosokotwa au katika kitu chochote cha ngozi, sheria yake ni hiyo, kusema kwamba ni safi au kusema kwamba ni najisi. Mlango wa 14. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma katika siku ya kutakaswa kwake, ataletwa kwa kuhani. Na huyo kuhani atatoka aende nje ya marago, na kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma, ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba watwae kwa ajili yake atakayetakaswa ndege wawili walio hai ambao ni safi, na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo. Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha huyo ndege aliye hai atamshika na huo mti wa mwerezi na hiyo sufu nyekundu na hisopo, naye atavichovya hivyo pamoja na yule ndege aliye hai katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa juu ya maji ya mtoni. Kisha atamnyunyizia huyo atakayetakaswa na ukoma mara saba, naye atasema kwamba yu safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake nyikani. Naye huyo atakayetakaswa atazifua nguo zake na kunyoa nywele zake zote na kuoga katika maji, naye atakuwa safi. Baada ya hayo ataingia ndani ya marago, lakini ataketi nje ya hema yake muda wa siku 7. Kisha siku ya 7 atanyoa nywele zote za kichwani mwake na ndevu zake na nyusi zake, nywele zake zote pia atazinyoa. Kisha atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa safi. Kisha siku ya 8 atachukua wanakondoo wawili waume wakamilifu na mwana-kondoo mmoja wa kike wa mwaka wa kwanza mkamilifu, na sehemu 3 za 10 za efa moja ya unga mwembamba kuwa sadaka ya unga kuchanganywa na mafuta, na logi moja ya mafuta. Kisha kuhani atakayemtakasa atamsimamisha huyo mtu atakayetakaswa pamoja na vitu vile vyote mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha kuhani atamshika mmoja katika hao wana-kondoo waume na kumsongeza awe sadaka ya hatia pamoja na hiyo logi ya mafuta. Kisha atavitikisa kuwa ni sadaka kutikiswa mbele za Bwana. Kisha atamchinja huyo mwana-kondoo mahali hapo achinjapo sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketezwa ndani ya mahali patakatifu. Kwa kuwa kama hivyo sadaka ya dhambi ilivyo ya kuhani, ni vivyo sadaka ya hatia, ni takatifu sana. Kisha huyo kuhani atatwaa katika hiyo damu ya sadaka ya hatia, naye kuhani ataitia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Kisha kuhani atatwaa katika hiyo logi ya mafuta na kuyamimina katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kisha kuhani atatia kidole cha mkono wa kuume katika hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto, naye atayanyunyiza hayo mafuta kwa kidole chake mara 7 mbele za Bwana. Na katika yale mafuta yaliyobaki mkononi mwake, kuhani atayatia katika ncha la sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya damu ya sadaka ya hatia. Na mafuta yaliyobaki yaliyo katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa cha huyo atakayetakaswa, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana. Kisha kuhani atasongeza sadaka ya dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili yake huyo atakayetakaswa kwa sababu ya unajisi wake. Kisha baadaye ataichinja sadaka ya kuteketezwa.
Kisha kuhani ataisongeza hiyo sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga juu ya madhabahu, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atakuwa safi. Tena kwamba ni maskini naye hawezi kupata kiasi hicho, ndipo atatoa mwana-kondoo mmoja wa kiume awe sadaka ya hatia ya kutikiswa, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, na sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga, na logi ya mafuta. Na hua wawili au makinda mawili ya njiwa, kama awezavyo kuwapata. Huyo mmoja atakuwa sadaka ya dhambi, na wa pili atakuwa sadaka ya kuteketezwa. Hata siku ya 8 atawaleta kwa kuhani mlangoni pa hema ya kukutania mbele za Bwana kwa ajili ya kutakaswa kwake. Na kuhani atamtoa huyo mwana-kondoo wa sadaka ya hatia na hiyo logi ya mafuta, naye kuhani atavitikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha atamchinja mwana-kondoo wa sadaka ya hatia, na kuhani atatwaa katika damu ya sadaka ya hatia na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Kisha kuhani atamimina sehemu ya hayo mafuta katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kisha kuhani atanyunyiza baadhi ya hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto kwa kidole chake cha mkono wa kuume mara 7 mbele za Bwana. Kisha kuhani atatia mengine katika hayo mafuta yaliyo mkononi mwake katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya mahali pale penye damu ya sadaka ya hatia. Na mafuta yaliyobaki katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa cha huyo atakayetakaswa, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana. Kisha atasongeza hao hua mmojawapo au hao makinda ya njiwa mmojawapo, kadiri ya awezao kuwapata, hata kadiri aliyoweza, mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa pamoja na sadaka ya unga. Na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake huyo atakayetakaswa mbele za Bwana. Huyo ambaye ndani yake na pigo la ukoma, ambaye hawezi kukipata hicho kipasacho kutakaswa kwake, sheria yake ni hiyo. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, hapo mtakapoingia nchi ya Kanaani, ambayo nawapa kuwa ni milki yenu, nami nitakapolitia pigo la ukoma katika nyumba ya nchi hiyo ya milki yenu, ndipo mwenye nyumba hiyo atakwenda na kumwambia kuhani akisema, naona mimi ya kwamba pana kama pigo katika nyumba yangu. Ndipo kuhani ataagiza kwamba watoe vyote vilivyomo nyumbani mbele ya kuhani hajaingia ndani kuliangalia hilo pigo, ili kwamba vyote vilivyomo nyumbani visiwekwe kuwa unajisi. Kisha baadaye kuhani ataingia ndani ya nyumba hiyo aitazame, naye ataliangalia hilo pigo, na tazama, likiwa pigo limo ndani ya kuta za nyumba, nalo lina mashimo mashimo, rangi ya majani au mekundu, na kuonekana kuingia ndani kuliko huo ukuta, ndipo kuhani atatoka katika nyumba hiyo mpaka mlangoni pa nyumba, na kuifunga hiyo nyumba muda wa siku 7. Siku ya 7 kuhani atakwenda tena, naye ataangalia, na tazama, likiwa pigo limeenea katika kuta za nyumba, ndipo kuhani atawaambia wayatoe hayo mawe yaliyo na pigo na kuyatupa mahali penye uchafu nje ya mji. Naye atafanya kwamba hiyo nyumba ikwangue ndani pande zote, na chokaa watakayokwangua wataimwaga nje ya mji mahali palipo na uchafu. Kisha watatwaa mawe mengine na kuyatia mahali pa mawe hayo, na atatwaa chokaa nyingine na kuipaka chokaa hiyo nyumba. Na kama hilo pigo likirudi tena na kutokea ndani ya nyumba, baada ya yeye kuyatoa hayo mawe, na baada ya kuikwangua nyumba, na baada ya kupakwa chokaa, ndipo kuhani ataingia ndani na kuangalia, na tazama, Likiwa pigo limeenea ndani ya hiyo nyumba, ni ukoma unaokula hiyo nyumba, ni katika unajisi. Naye ataibomoa nyumba, mawe yake na miti yake na chokaa yote ya hiyo nyumba. Naye atavichukua vyote nje ya mji, hata mahali palipo na uchafu. Tena mtu atakayeingia ndani ya hiyo nyumba wakati huo wote iliyofungwa atakuwa najisi hata jioni. Na mtu alalaye ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake, naye alaye chakula ndani ya nyumba hiyo atazifua nguo zake. Tena kwamba kuhani akiingia ndani na kuangalia, na tazama, ikiwa pigo halikuenea katika hiyo nyumba baada ya nyumba kupakwa chokaa, ndipo kuhani atasema kwamba hiyo nyumba isafi, maana pigo limepoa. Naye atatwaa ndege wawili na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo kwa kuitakasa hiyo nyumba. Naye atamchinja mmojawapo wa ndege hao katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha atatwaa huo mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu pamoja na huyo ndege aliye hai, na kuvichovya vyote katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa na katika hayo maji ya mtoni, na kuinyunyiza nyumba mara saba. Naye ataitakasa hiyo nyumba kwa damu ya ndege na kwa maji ya mtoni na kwa huyo ndege aliye hai na kwa mti wa mwerezi na kwa hisopo na kwa sufu nyekundu. Lakini ndege aliye hai atamwacha atoke mle mjini aende nyikani. Ndivyo atakavyofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo nyumba, nayo itakuwa safi. Hiyo ndiyo sheria ya pigo la ukoma ya kila aina, na ya kipwepwe, na ya ukoma wa vazi, na ukoma wa nyumba, na kivimbe, na kikoko, na kipaku king'aacho, ili kufunza itakapokuwa ni unajisi na itakapokuwa ni safi. Hiyo ndiyo sheria ya ukoma.